Mlango unagongwa. Mwamba akaenda kufungua mlango asikie ni nani huyo tena anayepiga hodi. Ile kufungua mlango, bidada akaanza kumtolea maneno kweli huyu mwamba. Ukome, hebu tuache tuishi na amani. Mbona unatunyima amani kwenye maisha yetu? Kwa nini unataka kuichukua furaha yetu? Naomba nisikilize nikwambie tena, ukome. Yule mtoto si wa kwako na usije kumuulizia tena, na hauna mtoto na mimi, naomba ukome. Jamaa akamwambia, sio wewe ndio unataka kuchukua furaha yangu mimi, sio wewe unataka kunitenga mimi na mtoto wangu. Mwanamke akamwambia, nisikilize nikwambie, endapo kama hautotaka kunisikiliza na utaendelea kung'ang'ania habari ya mtoto wako, ipo siku nikija kukuona tena umesogea kwenye maisha yangu, nitakuja kukumwagia hata dumu la petroli afu nikuwashe moto, mpumbavu wewe. Mwanamke akaondoka. Sasa ni nini na nini kinachoendelea kwa hawa watu? Mbona wanakuja kupigana biti alafu kisa ni mtoto? Huyo mtoto amefanya nini? Na kama ndo mara ya kwanza unapita kwenye hii channel, hii channel ni Movie Bank. Kokote utakakoisikia hii sauti yangu, basi ndio ule ule mwamba wa Movie Bank. Endelea kusubscribe, turn on notification bell, ila pia share share kwa wanetu. Yani tutoke Movie Bank tuhamie huku Movie Bank 1. Kule Movie Bank kuna series inakuja, kwa hiyo shughuli zote za recap zimehamia huku. Twende mwanzo wa story yetu ili uelewe kwa nini wanapigana vita alafu kisa wanaambiana habari ya mtoto. Story yetu inaanzia huyu bidada akiwa anahamia hii nyumba. Ni nyumba mpya kabisa, ndo amekuja kuhamia. Yani huyu ni mpangaji mpya. Sasa akiwa hapa anashusha mizigo yake, anataka kuingia ndani ya hii nyumba. Juu kuna mwamba mmoja yupo alikuwa akimtizama huyu bidada. Mwamba akashtuka kweli kumuona huyu bidada anavyoingia hapa. Akajiuliza huyu bidada amekuja kufanya nini hapa? Lakini bidada naye kabla hajamaliza naye akawa amemuona mwamba. Naye akajiuliza sana yule mwamba hapa anafanya nini? Hawa ni kama vile ni watu ambao wanafahamiana, ndo maana kila mmoja ameshtuka kumuona mwenzie yuko hapa. Bidada alipata wasiwasi kweli na akaona dum, mbona kama nimejichanganya. Lakini tayari ameshalipia kodi, kwa hiyo hawezi kusema arudishiwe pesa zake zaidi, amalize tu mkataba wake ndo akatafute nyumba nyingine. Sasa mida hii bidada akiwa ametoka nje, mara mwamba yule alokuwa anamwandafia muda ule akamsogelea. Alipomsogelea akamuita. Bidada alivyomuona mwamba ni kama anamjua ila anamkwepa. Mwamba akaluka ukuta, mbona nikimbia? Mimi sinaongea na wewe. Akataka kumkumbatia mwanamke akamsukuma. Hebu niache, umechanganyikiwa kumbe, hauna akili timamu. Jamaa anasema hapana, unajua nimejaribu kukutafuta kwa muda mrefu sana lakini sikuweza kukupata kabisa. Mwanamke anasema hivi una akili timamu? Afu nimekuona ulikuwa na mtoto hapa, vipi? Yule ni mtoto wako? Akasema ndiyo, yule ni mwanangu, lakini hakuhusu, na naomba tena usije tena hapa kwangu. Usije kuthubutu tena kurudi hapa kuja kuniulizia sijui unatafuta kitu gani. Naomba uniache. Mara katoto kakatoka ndani huko kakaja nje kumletea mama yake simu. Simu ilikuwa inaita, ni kuna mtu alikuwa anampigia huyu mama simu. Alivyompa mama simu, mwamba akawa anakiangalia hiki kitoto. Akikiangalia hiki kitoto anaona huyu mtoto mbona inabidi tu akaushe. Bi mkubwa amalize kuongea na simu amuulize maswali. Mwamba akamsogelea mtoto akaanza kumuuliza jina lake. Anatengeneza naye ukaribu yule mtoto. Mama anavyomwangalia mwamba, ikabidi amwambie mtoto, hebu kata simu. Wewe subutu, usimguse tena mwanangu. Unamgusa mwanangu wa nini? Hebu nenda ndani kabisa. Bye bye, ondoka. Funga mlango kabisa. Nini? Mbona mama anakuwa mkali? Mwamba akamuuliza, oh, kumbe huyu ndio yule mtoto wako, si ndio? Hey, hakuhusu. Sasa kama ni mtoto wako, huyu mtoto ana miaka mingapi? Na jina lake anaitwa nani? Huyu mtoto mbona kama nikimwangalia naona kama si mtoto wangu huyu. Mwanamke akamwambia, wewe ukome, ukome. Hauna mtoto na mimi. Huyo mtoto ni wa kwangu, wala hakuhusu, wala haujawahi kupata mtoto na mimi. Naomba iwe mara ya mwisho kabisa, ya kwanza na ya mwisho kuniambia habari ya mtoto na mtoto na mimi na mtoto. Kwanza ondoka hapa. Mwanamke alimtimua mwamba, mwamba ikabidi aondoke, maana mwamba alikuwa anaona kama vile huyu mtoto ni wa kwake, lakini mwanamke amemzidi maneno, hataki kabisa huo ukaribu ambao mwamba anataka kuutengeneza. Kumekucha asubuhi, bidada anambeba mtoto wake anampeleka shule. Mwamba anatoka nje tu anamwangalia yule bidada anavyoondoka na mwanae kwenda shule, lakini kila akimtizama huyu mtoto, mwamba anaona huyu mtoto kama ni wa kwake. Kumekucha leo asubuhi, akamvizia huyu mtoto alikuwa ametoka nje kutupa taka. Mwamba akamuita huyu mtoto ajaribu kuzungumza naye. Mtoto naye hakuwa na changamoto yote, akasogea kuzungumza na mshikaji. Mshikaji alikuwa anaongea naye katika kiurafiki kabisa yani, na mtoto alikuwa ana enjoy kwa sababu mwamba ni mcheshi, mtoto naye ni mcheshi kweli. Akamuuliza jina, akamuuliza shule anayosoma, miaka yake. Mwamba kila akilinganisha miaka jina, anaona kabisa ndo miaka ile ile ambayo alimuacha mama yake akiwa mjamzito.
Ilikuwa nini na nini kilitokea? Hebu tuendelee na story ndo utaelewa nini ambacho kinapelekea mpaka Mwamba anaanza kuwa na wasiwasi huyu mtoto huenda kawa ni wa kwake. Mwamba akamzidi huyu mtoto akili, akamchomoa moja ya nywele kichwani kwake na akaichukua hiyo nywele iende ikamsaidie vipimo. Baada ya kwenda kufanya vipimo, majibu yakarudi. Mwamba akaambiwa huyu mtoto ni wa kwake. DNA huko tayari ishakubali mtoto ni wake. Mwamba akaona he, huyu mtoto ni wa kwangu. Kabeba maua kaja hapa kagonga, anakuja kumuona mwanae. Mama akatoka nje na akamgomea Mwamba, hauna mtoto na mimi, hujawahi kupata mtoto na mimi, sawa? Unielewe vizuri na usije kurudi tena hapa. Mwamba akasema sikiliza, usitaki kukataa kitu ambacho na ushahidi nacho. Na ushahidi kabisa huyo mtoto ni wa kwangu. Vipimo vimeshathibitisha mtoto ni wa kwangu. Mwanamke akamwambia we kumbe ni kichaa, kumbe hujameza dawa zako zile za uchizi, hebu toka hapa. Akamfungia tena mlango. Mwamba akaona oh, mambo asiwe mengi. Alivyoingia ndani bidada, humu ndani anaishi na binamu yake. Binamu yake akamwambia kwani ni vipi? Da, hauwezi amini. Unajua babake na huyu mtoto anakuja anaanza kunisumbua, anamtaka mtoto wake, kwa hiyo hapa napagawa kweli, yani sijui hata nifanye kitu gani. Sijui nifanyeje. Akasema hii ni ngumu sana binamu. Kama baba mtu anamtaka mwanae, hii itakusumbua sana. Kwa nini msikae tu mkazungumza? Mwanamke hataki kabisa hicho kitu kitokee. Nimeteseka na huyu mtoto tokea akiwa tumboni mpaka leo, alafu mtu aje mtoto akiwa mkubwa hivi hivi kiurahisi rahisi hivi nimpe. Ikabidi amsimulie ilikuwaje na nini ambacho kinasababisha hataki kabisa mtoto wake achukuliwe na yule mwamba. Zamani wakati wakiwa vijana, vijana wadogo ndo wanachipukia, walikuwa na mahusiano, maana walikuwa wakiishi mtaa mmoja huko mkoani. Walikuwa na mahusiano na mahusiano yalipamba moto sana, na mwamba akaenda mbali. Ikafika wakati akalila ili tunda. Sasa siku alolila ili tunda, si unajua vibikra ukivivunja tu kushika mimba ni siku hiyo hiyo. Yani sijui vina matatizo gani. Bwana kibinti kikanasa. Kilivyonasa nyumbani kwao zikaanza bakola. Kilipigwa bakola mpaka kimpeleke ni wapi ambako kiliipata hiyo mimba. Kibinti kikampeleka mamake mpaka kwao na huyu kijana. Alivyofika wakakutana na mamake na kijana. Mamake na kijana akamluka futi 100. Hamjui wala mwanae hawezi kufanya kitu kama hicho, mwanae bado ni mdogo. Hajafikia kabisa umri huo, asitake kumharibia mwanae maisha, na wakati mlio wakaondoka. Hivyo ndivyo mimba ilivyolelewa kishida shida mpaka anafika. Ameshapitia matatizo kibao, leo haiwezekani kinyonge nyonge tu eti mtu aje ajitambulishe ni baba hapa apewe mtoto, haitawezekana kabisa. Kumekucha asubuhi, mama kuna mgeni amekuja hapa kwenda kumsikiliza, ameletewa barua kutoka mahakamani, anahitajika mahakamani, kesi ndio hii ya mtoto. Ile kugeuka nyuma anamuona mwamba anaingia ndani, yani ujumbe umeshafika sasa, kama unamkatalia mtoto wangu tukutane mahakamani. Mama akaona hapa kwanza kupelekana mahakamani sio kweli, ni uongo. Ikabidi aje kugonga mlango, ajaribu kuzungumza na huyu mzazi mwenzie, wamalize tofauti zao, waone namna gani hili wanalimaliza pasipo kupelekana huko mahakamani, maana kama mtoto wanaye hapa sasa nini wapelekane mahakamani. Mwamba akamruhusu bidada aingie, kama kuna cha kuzungumza wazungumze. Bidada akaingia na akaanza kumshushia mwamba lawama. Kiukweli haya yote nafanya kwa sababu ulinitelekeza, uliniacha mimi nikateseka, tulikuja kwenu mkanikataa, mkatukana kabisa na mkatufukuza kama mbwa. Mwamba anasema sio kweli, kwa nini unanisingizia? Nimehangaika sana kukutafuta kwa muda mrefu sana, niliandika barua nyingi sana, zaidi ya barua 27 ambazo nilikuwa nikizileta kwenu, lakini hakuna hata barua moja ambayo uliwahi kujibu. Binti anasema uliandika barua 27, haikuwahi kunifikia hata moja, ilikuwaje? Anasema nilikuwa naleta zote, lakini sikuwahi kupata kabisa nafasi. Nilienda hadi kwenu, mamako akagoma kunipa ushirikiano. Nishakutafuta mpaka nikakutana na bektatu wenu, akagoma kunipa ushirikiano. Nishakutafuta nikaambiwa sitakupata tena, wamekupeleka sehemu ambapo sitakuona. Ningefanya kitu gani? Jitihada zangu zote zilikuwa zinagonga miamba, sasa ningefanya kitu gani? Mwanamke akaona kumbe nilikuwa na kuhukumu bure tu nikijua ulinikataa, kumbe ulikuwa ukinitafuta. Ndio nimekutafuta sana. Mwamba akataka kama vipi penzi walirudishe hapa. Mwanamke akavunga vunga akaona leo akimbie tu. Kuliwa leo leo itakuwa ni unyonge. Mwamba akaanza kukaribishwa kwenye hii familia, leo kaleta maua, kamletea mtoto mdoli. Sasa mtoto anamjua huyu jamani jirani yao tu. Mama akamwambia yes, huyu jirani yetu tulikuwa tuna tofauti 1 2 3, lakini tumeshazimaliza, kwa sasa hivi tuko fresh, unaweza ukawa naye urafiki. Mtoto akasema nampenda sana, anaonekana ni mtu mzuri huyu na natamani sana awe rafiki yangu. Wakakumbatiana hapo. Mama akamwambia mtoto, kuna lingine ambalo sikukwambia, huyu ndo baba yako, kwa hiyo nisamehe sana, ila ukweli ni kwamba huyu mwamba ndo baba yako. Mtoto akafurahi sana kuona mwamba ni babake na alikuwa anampenda sana. Hawa wakaanza kupambania kama vipi walirudishe penzi. Walipambana kidogo na kweli bwana we penzi likatiki likarudi tena. Wamerudi kwenye penzi ndani kama mwezi mmoja hivi. Siku moja bidada anakuja na mwanae kugonga kwenye huu mlango wa bahasha yake, tayari imeshakuwa ni kawaida, anatoka huku anakuja huku kwa sababu si mzazi mwenzie na penzi limerudi tena. Ile kugonga mlango kuna pisi inatoka huko ndani. Habari yenu, niwasaidie kitu gani? Mwamba akauliziwa yupo, akasema Mwamba, wewe unamuulizia wa nini mchumba wangu? Wewe unaenda kwenye nyumba ya watu unaanza kuulizia waume za watu.
Wewe unamtaka wa nini? Bidada akaona kumbe ana mchumba. Ona hadi na pete hii hapa tayari ameshanivisha pete. Kwa muda si mrefu tunafunga ndoa. Huku amevaa t-shirt lake. Mwanamke akaona hii ni kweli. Ikabidi aondoke. Alivyoondoka bidada akabaki hapa ametulia, yani kama vile hakuna chochote ambacho kimetokea, kama hajaongea kitu chochote. Sasa mwamba cha ajabu anashangaa kila akija hapa kutaka kuongea na huyu mwanamke, mwanamke anapanda kwenye gari, anamfukia, anamtukana, toka toka. Hajui nini kimetokea. Mbona ghafla huyu mwanamke anaanza kunibadilikia? Ni kitu gani ambacho mimi nimemkosea? Mbona tulikuwa vizuri na tumeshazungumza tumeyamaliza? Akarudi kuja kumwambia huyu binti, kwani kuna shida gani? Hakuna mtu yote aliwahi kuja kuniulizia hapa ikatokea shida yoyote. Mbona nashangaa huyu mama mtoto wangu nikienda kwake nafukuzwa, simu zangu ameniblock, shida ni nini? Binti akasema, oh, au ile siku alivyokuja nikamzingua nikamwambia mimi ni mchumba wako na tunatarajia kufunga ndoa, itakuwa labda ndo hiyo. Akamwambia ulimwambiaje? Kumbe mtoto ni kichaa, umechanganyikiwa. Huyu ni mdogo wake wa kuzaliwa naye. Kwa hiyo binti alimletea masiala yule bidada. Wewe kumbe ni chizi. Yaani umeniharibia usingizi wangu. Hivyo hujui kama ule ndo mama mtoto wangu? Unaongea vitu vya kipumbavu hivyo, umechanganyikiwa. Mimi nilikuwa tu natania, unatania. Nenda ukaongee naye, uhakikishe unamwambia kila kitu na ajue kuwa haya ni masiala. Mwamba akabidi aondoke kuja kumuelekeza huyu bidada kuwa yule ni mdogo wake, lakini hakupewa hata nafasi ya kuzungumza, akatimuliwa. Mwamba akarudi kuja kudili na mdogo wake. Yuko live hapa TikTok, kata hiyo live. Nenda huko karekebishe huko. Mi kwangu kuna waka moto, alafu kwako ndo unajifanya kama unapulizia. Hakuna kupulizia. Nenda ukaongee naye umwambie kila kitu na ujinga uliofanya. Kabidi binti atoke, maana kakake angempasua. Akaja kuongea na wifi yake na akamwambia, bwana, kiukweli mimi ni mdogo wake, mimi si mchumba. Akamwambia inawezekanaje? Mbona ulikuwa umevaa shati lake? Akamwambia mimi ni mdogo wake. Akamwambia hebu ngoja. Wewe ndo yule Emanuela? Ndo mimi. Huu umekuwa sana. Kiukweli nisamee. Umebadilika, sikujua kama ni wewe. Kaka akiwa ndani anasubiri majibu ya mdogo wake. Mdogo anakuja hapa, mara kaja na wifi mtu hapa. Mwamba akaona, oh, mmeyamaliza huko imekuwaje? Hakuna kilichokuwa bwana, nisamee, sikujua kama ni yule mdogo wako. Nilijua kweli ni mchumba. Mwamba hapa hapa akanywa juice. Baada ya kunywa juice, familia ikarudi kwa pamoja na ikawa na umoja, upendo, amani, mshikamano. Wote wakafurahia maisha pamoja na mtoto wao. Hawakutaka tena kutengana kwa sababu wangeiondoa furaha ya mtoto wao. Sasa visa kama hivi vinatokea sana kwenye familia. Wakati mwingine wazazi wanachangia kuwatenganisha wawili wanaopendana. Haijalishi hata kama ni wadogo, wamepeana mimba. Wazazi msitengeneze mazingira ya kuwaachanisha, kwa sababu mtoto atakayezaliwa hata kama baba yake ni mdogo, ndo baba yake atakuwa tu, hatakuwa mdogo maisha yote. Kwa hiyo wapeni nafasi hata hao wadogo pia. Wao kama imeshatokea tatizo tayari ilishatokea, ishatokea dharura tayari, wapeni nafasi walee familia zao. Waacheni watoto wapate haki ya kuwajua wazazi wao. Waacheni hao wazazi, kwa sababu hawatakuwa wadogo maisha yao yote, watakuwa. Wapeni nafasi waendelee kucommunicate, na ikiwezekana usiwatenganishe ukatengeneza tatizo la watoto wa mitaani. Jamani, watoto wa mitaani ni wengi na wanasumbua. Wazazi msichangie, alafu baadaye mnaanza kulalamikia serikali. Bye bye. Mimi naitwa John na hii hapa ni Movie Bank. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.